Ommy Dimpoz yupo likizo, amezunguka Dubai na sehemu zingine na sasa yupo Uturuki ambako wajua Ommy Dimpoz bana lazima aende katika zile sehemu ambazo huwa zina trend. Kuna hawa jamaa ambao wanauza ice cream, lakini uuzaji wao wanapokuwa wanakupa wanakuwa wanachengesha hivi mpaka utakapoinasa wewe mwenyewe ndo unaipata. Kwa hiyo ameenda vile vile naye kushuhudia hawa jamaa wanauza ice cream kwa namna hii hapa. Wana trend sana, bila shaka utakuwa umekutana na video zao. Well, hajaenda kula bata tu, lakini pia amekwenda kusuka mipango mingi. Ametangaza kwamba mwaka huu anakuja na vitu viwili vikubwa. Cha kwanza anakuja na nguo zake mwenyewe kama Ommy Dimpoz, lakini cha pili utakisikia ambacho anakileta katika video nitakao kuchezea, umsikie mwenyewe akiongea. Lakini kuhusiana na nguo, nadhani hii ni biashara inayomfaa sana Ommy. PKP unajua alishakuja na kitu kama hicho, lakini sasa hivi yuko katika position nzuri zaidi kwa sababu yupo katika biashara ya viwalo. Yeye akiwa ni kama creative director wa GSM, wafahamu yale maduka yote ya nguo ya GSM yeye ndio anayasimamia kwa masuala ya mwelekeo, nani afanye matangazo, yale matangazo ya juzi ya Mayele na Irene Uwoya ni yeye ndio idea yake. Kwa hiyo yuko katika sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo kama atakuja na nguo zake, kwanza zitakuwa na kiwango kizuri zaidi kwa sababu tayari ashaona quality, lakini vile vile ana sehemu ya kufanyia distribution, sehemu ya kuuzia. Changamoto ambayo ndio huwa inawafanya wengi wanaokuja na hizi idea ziishie njiani kwa sababu hawana sehemu za uhakika za kuuzia nguo zao. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kama akija na nguo zake atasema zitaitwaje baadaye, lakini naamini itakuwa ni biashara nzuri sana kwa Ommy kwa sababu hii kwake ni passion, kupendeza ni passion yake. Ommy na nguo ni kama samaki na maji. Sasa msikie hapa akiintroduce hiyo kitu na tutarajie mengi kutoka kwake.
Assalamu alaikum. So this year nita introduce two products. Kwanza kutakuwa na clothing line ambayo itakuja kusumbua soko. It's all about fashion, and product nyingine itakuwa ya kuwapa watu raha. Unajua raha? Jiandae kupata raha. Chii!